Kwa nini mtu aliyeokoka hapaswi kusikiliza nyimbo za kidunia? Kwa nini mtu aliyeokoka ambaye amempokea Roho Mtakatifu hapaswi kabisa kusikiliza nyimbo za kidunia? Kuna nini na kwa nini haruhusiwi? Hizo nyimbo kwa nini haturuhusiwi sisi ambao tumeokoka kuzifuatilia? Ndani yake kuna nini au zimewekewa nini? Sasa leo nimepata hii nafasi ya kuweza kuzungumzia hiki kitu. Hebu naomba tukichambue vizuri kabisa ili wote tupate kuelewana. Watu wanasema si ule ni mziki tu. Mtu mmoja, mwimbaji mmoja mkubwa kabisa akasema singeli ni mziki wa kimbingu. Ni mwimbaji huyo, na ndio maana nimeimba singeli kwa sababu gospel haina mabiti maalum kwamba hili ni biti la gospel, hili ni biti la kidunia. Huo ni ushetani. Kuna miziki ambayo unaruhusiwa kupiga kanisani, lakini kuna miziki ambayo hauruhusiwi kabisa. Hauwezi ukaabudu kwa mziki wa singeli hata siku moja. Hauwezi ukaabudu kwa mziki wa Diamond, hauwezi ukaabudu kwa mziki wa Alikiba wala wa Harmonize wala wa nani, hauwezi. Yaani hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa anaelezea kwamba kwa sababu kinanda kinachotumika au vyombo vinavyotumika kuandaa huo mziki, hata tunaposema mziki wa gospel, bado hicho hicho kinanda ndo kinaandaa mziki wa kidunia. Sawa, sikatai, lakini huwa na ndio maana wengine huwa tunaangalia tunapoingia studio, tunaingia kwenye studio ambayo asilimia kubwa inarekodi nyimbo gani, za mfumo upi, za kidunia au zimedili kwenye mziki wa gospel. Kwa hiyo hata we kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili usiingieingie tu kwenye studio kwa sababu eti ni studio kubwa linarekodi mziki la kidunia. Hebu tafuta studio ambazo Mungu amezipa kipaumbele ili ziweze kutangaza Injili kwa kurekodi mfumo wa gospel. Sasa kwa nini haturuhusiwi kusikiliza hizi nyimbo za kidunia? Kwanza, ndani ya hizi nyimbo, mtu anapoenda kutoa huu wimbo, ndani yake huwa anaelezea vitu vyake, yaani huwa anaweka maneno ya ule wimbo. Kwa kuna roho ambayo inakuwa ipo ndani ya hizo nyimbo, na asilimia nyingi ya hizo nyimbo kunakuwaga na roho ya uzinzi, kunakuwa na roho ya mapenzi, kunakuwa na roho ya washerati. Kwa ndani ya hizo nyimbo, yani ukishaisikiliza ile nyimbo, na ndio maana wengi huwa wanavamiwa na mapepo hata kama yupo kanisani. Wewe jiulize, mtu ametoka leo Jumapili kanisani, ameombewa, ametoka yupo mzima kabisa, lakini wiki inayofuata atakapokuja kanisani, kitendo cha kumwekea mkono anadondoka. Unaojiuliza, huyu tena alirudi kwenye miungu yake au imekuwaje? Kumbe ni kile anachokisikiliza kwenye masikio yake. Anasikiliza mziki wa Diamond, anasikiliza mziki wa Alikiba, sijui mziki wa nani, ambao ndani yake umewekewa roho za mapenzi, kwa sababu hizo nyimbo za kidunia asilimia 99, yani asilimia 99 ya hizo nyimbo ndani yake huwa zinaelezea neno mapenzi. Sasa wewe kama umeokoka, unaenda kusikiliza wimbo ndani yake kuna hisia ya mapenzi, tuseme hisia ya ngono. Kitendo cha kusikiliza ule wimbo, ile roho inakuvaa. Utakachoanza kuwaza pale ni uzinzi, utawaza ngono, utawaza kutembea na kibinti, utawaza kutembea, yani utawaza vitu vya kijinga kijinga kupitia hizo nyimbo ambazo unazisikiliza. Kwa hizi nyimbo haturuhusiwi kabisa kuzisikiliza kwa sababu ndani yake huwa zina roho za kishetani ambazo ukishazisikiliza zikachukua nafasi ndani ya moyo wako, elewa Roho Mtakatifu huwa anakaa mbali, kwa sababu kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu hakai sehemu chafu, kwa sababu yeye ni mtakatifu, kwa lazima akae sehemu ambapo ni patakatifu. Kwa unapokuwa unasikiliza mziki, ile roho ya ngono ya uzinzi inaingia kupitia sikio lako. Pale alipokuwa amekaa Roho Mtakatifu huwa anaondoka ili uchafu uingie ndani yako. Kitakachofuata ni wewe kudondoka. Kama ulikuwa ni mwimbaji, ulikuwa unapanda madhabahuni unahubiri Injili, Kitakachofuata ni kudondoka, unatoka kabisa kwenye chaneli ya kimungu, unatoka kabisa kwenye chaneli ya kiutumishi, unavaliwa na roho ya kishetani kupitia nyimbo hizo ambazo unazisikiliza. Kuna nyimbo ambazo unaruhusiwa kusikiliza. Sikiliza nyimbo za kuabudu, sikiliza nyimbo za kumsifu Mungu. Katikati ya sifa Bwana huwa anashuka. Kwa hiyo sikiliza nyimbo za kumsifu. Kaa karibu na uwepo wa Bwana kupitia nyimbo za kuabudu. Lakini pia unaposikiliza pia nyimbo za gospel, na penyewe kuna changamoto yake. Sio kila wimbo wa gospel ni wa kusikiliza tu. Kuna gospel zingine watu wameshadidimia, wameshaliwa na shetani. Kwa sio mziki na wenyewe wa kufatafata tu kusikiliza, lazima umsikilize Roho Mtakatifu. Sio kila mwimbaji unatakiwa umsikilize. Tukisoma maandiko kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura yake ya 15, Wakorinto wa kwanza ile sura yake ya 15 na ule mstari wake wa 33. Maandiko yanasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Yale mazungumzo ambayo unakuwa unayasikiliza. Mazungumzo ni nini? Ni kile ambacho unakisikiliza. Yani yale matamshi ambayo unayasikiliza kupitia sikio lako, kupitia ule mziki ambao unausikiliza. Hayo ni matamshi mabaya ambayo yanaenda kuharibu tabia njema uliyokuwa nayo. Ulikuwa upo kanisani, umekaa vizuri na Mungu. Kitendo cha kuanza kusikiliza mziki wa kidunia, basi tabia zinaanza kubadilika. Ulikuwa unakaa mbali na mabinti, hata kama ukikaa nao karibu unakuwa una namna ya kukaa nao, watu hawawezi kukuhisi vibaya. Lakini kitendo cha kusikiliza huo mziki, basi unaanza kutoka kwenye formula ya kimungu, maana unaanza kutongoza huyu, unaanza kutongoza huyu. Hii huko ni kuharibu tabia njema uliokuwa nayo. Ulikuwa unasifika kwamba kijana yule ni mstaarabu, ulikuwa unasifika kabisa kwamba we kijana ni mtanashati, hauna mambo mengi mtaani, watu walikuwa wanakufahamu wewe, hauna longolongo nyingi. Lakini kitendo cha kuanza kusikiliza mazungumzo mabaya, mazungumzo unayosikiliza kupitia mziki wa kidunia, kupitia singeli, kupitia sijui mziki gani, basi unaanza kuharibu tabia uliyokuwa nayo. Na vijana wengi wameweza kudondoka kihuduma, kiutumishi zaidi. Wengine wametoka kabisa kwenye channel ya kimungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kusikiliza mziki wa kidunia, mziki ambao hauna uwepo wa Mungu. Na unapokuwa unaendelea kusikiliza mziki wa kidunia, elewa kile ambacho kilikuwa ndani yako cha kimungu kinaanza kupungua mdogo mdogo, kinaanza kutoka mdogo mdogo. Unastukia unakuwa mweupe, hauna tena maombi. Ulikuwa umejaza ndani yako maombi, maombi yanaanza kutoka mdogo mdogo, yani unaanza kuwa wabaridi, yani unaanza kuwa wabaridi. Wakati ulikuwa moto, ukipiga fire unapiga kweli fire, ukiomba kweli wanajua kwamba kweli pale kuna mtu anaomba, unamiminika kutoka ndani ya roho, yani maombi yanatoka ndani ya roho. Lakini kitendo cha kusikiliza tu huu mziki unaanza kukutoa kwenye formula ya kimungu. Rohoni unaanza kuwa mweupe, maombi tena hamna, hauna kitu chochote ambacho tunaweza tukasema ya kwamba wewe upo pamoja na Mungu. Ukisoma tena kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6:14, Wakorinto wa pili sura ya 6 na ule mstari wake wa 14, Wakorinto wa pili sura ya 6:14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tusifungiwe nira na watu wasioamini. Tusisikilize nyimbo za watu ambao hawajaamini, kwa maana kuna mapatano gani kati ya Mkristo, kati ya gospel pamoja na mziki wa kidunia? Na kushangaa sana hata wewe mwimbaji ambaye Mungu amekupa nafasi ya kuweza kutumika vizuri, ya kuweza kuhubiri vizuri, ya kuweza kuimba vizuri, unaenda kuchangamana na watu ambao hawajaokoka, kutunga mziki mmoja eti muimbe korabo, eti mnasema ya kwamba wataokoka. Sikiliza nikwambie, wewe hauwezi ukamfanya mtu ambaye ameimba mziki wa kidunia miaka na miaka eti umfanye kupitia korabo yako aokoke. Hapana, Hiyo haiwezekani. Yaani koraba ya siku moja haiwezi kamfanya mtu akaokoka, bali mnachokifuata ninyi ni pesa tu na kufahamika kwamba wewe ni wa gospel. Ukionekana umeimba na Diamond labda watu watakuelewa sana. Alafu msitumiage neno la kwamba ninatangaza injili kwa mfumo huo. Hamna injili ya mfumo huo, tutadanganyana tu. Yaani kitendo cha kwenda kupiga collab na mtu ambaye hajaokoka eti unaenda kuhubiri injili, hapana. Hapo huwa mnatudanganyaga, hakunaga injili ya design hiyo. Kwa hiyo mtanisamea sana, lakini ninazungumza hiki kitu ili na watu wengine pia waweze kuokoka. Injili ya design hiyo haipo, bali ni udanganyifu. Pia ukisoma kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 5:11, Waefeso sura ya 5, tukamalizie hilo somo huo mstari wa Efeso sura ile ya 15, Waefeso 5, sorry, Waefeso 5, Waefeso 5, Waefeso, hapa Waefeso 5 na ule mstari wake wa 11. Maandiko yanasema ya kwamba wala msishirikiane na matendo yasiyo wala msishirikiane na matendo yasiyo zaa ya giza, bali mkayakemee, myakemee. Narudia, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Tusishirikiane na matendo ya giza, tusishiriki kwenye matendo ya giza, tusisikilize mziki wa gizani, bali tuukemee. Ninashangaa watu wanapopata kawimbo fulani kameimbwa na mtu wa kidunia, kana maneno fulani hivi ya kuwafanya watu wanaibuka na huo mziki, wanasema kaanza kubadilika, kaanza kubadilika. Kumbe ni namna shetani anakuvuta. Huwa nasema usifikiri shetani haijui Biblia. Yaani shetani anaijua Biblia kuliko hata wewe ambao unajiita wewe umeokoka. Yaani shetani anaijua Biblia kupita maelezo yote. Kwa hiyo kitendo cha kutafuta njia ya kukufanya wewe uendelee kumfagilia, uendelee kumsikiliza, uendelee kumpa kipaumbele, hashindwi, kwa sababu hata leo ameweza kuwabadilisha waganga wa jadi wakajiita watumishi ambao wanakudanganya na mafuta, wanakudanganya na keki za upako, wanakudanganya na makorokoro gani, eti kwa sababu ni watumishi. Kumbe walikuwa ni waganga wa jadi. Shetani kawapa mfumo wa kuja kwa design hiyo, na watu wengi leo wamekamatwa, na ukiwaambia habari za kutoka huko ni kama unataka kutafuta vita. Lakini na sisi hatuwezi tukanyamaza, lazima tuzungumze kwamba tayari imeshatekwa, mpo kwenye mfumo wa giza. Baada ya kukemea watu mnashangilia. Kwa hiyo mtu ambaye ameokoka haruhusiwi kabisa kusikiliza mziki wa kidunia. Haijalishi ndo mziki unaoitia simu yako, haijalishi ndo mziki wa message yako, haijalishi sijui kitu gani, yani hivyo vitu vinavyoitwa mziki wa kidunia, epukana navyo kwa wewe ambaye umeokoka. Sikiliza mziki ambao utakufanya uwe karibu na Bwana. Na ndio maana watu au vijana wengine ambao wameokoka ambao wanapenda kusikiliza mziki wa kidunia, utawaona wapo tofauti sana. Mfano mziki wa singeli, mziki wa singeli ukiwa mtu wa kuendelea kusikiliza hadi mwenendo unavyotembea huwa unabadilika. Yaani kila wimbo huwa unakufanya ndo maisha yako. Yaani mtu anayesikiliza singeli, elewa hata mwenendo wake wa kutembea huwa ni wa faster, kwa sababu mziki wa singeli ni faster. Kwa hiyo hata kutembea kwake huwa ni faster sana. Ukitaka uamini, sikiliza hata maboda wanaoendesha bodaboda, wale wapenda kusikiliza singeli. Yaani ukishasikiliza singeli, yani ile vibe la ule mziki ndo linamfanya kumpa spidi kubwa sana ya kuondoka, na ndio maana wanapataga ajali wengi sana wanaosikiliza masingeli kwa sababu ya spidi kupitia mziki. Hiyo ni roho ambayo inakuamuru ufanye kitu chochote. Kwa hiyo ukiwa msikilizaji wa mziki wa kuabudu, hata tembea yake huwa inabadilika, huwa inakuaga ya kuabudu abudu, yani anatembea taratibu, sio kwamba mvivu, lakini ndani yake kuna uwepo wa Bwana Wa kuabudu. Kwa lazima anakuwa anatembea kwa kuabudu. Kwa kila kitu huwa kina mwenendo wake. Sasa usiwe kwenye mwenendo wa haraka wa singeli, bali kuwa kwenye mwenendo wa kuabudu. Usisikilize tena mziki huo ambao wengine umewafanya warudi nyuma, wengine umewafanya huo mziki wasipige hatua kwenye maisha yao. Tunaangaza pasipo angazika. Benjaminimahega, Mungu akubariki sana. Amen.